Kinyanjui says that his office is open for negotiations.
Sisi sio goons na sisi hatuna goons kwa kazi yetu, na kazi yetu tunafanya kwa kuwajibika, na kama kuko na watu ambao waliingililia kazi yetu, sisi hatuwajui, na sisi sio mikora. Sisi we are genuine business people, na sisi ni investors in this town, na wakati tunalia tunafaa tusikizwe, na yeye kama ndio kiongozi wetu anafaa tusikize na ajue tunaumia sana, biashara yetu imeharibika na imedhoofika.
Tunataka kuambia gavana wetu mahali tuko, hatukusikizana na yeye at one given time. Tutoke kwa stage tuende mahali tumepelekwa. Mahali tulipelekwa sababu ya COVID-19. Na hata mikutano ile tumefanya na yeye county commissioner, tumekuwa tukiongea kuhusu COVID-19. Tukubaliane, tuwe watulivu. COVID-19 ikirudi chini na imerudi, tutarudi mahali yetu ambayo tulikuwa zamani.
Jana tulienda kwake akatufukuza sisi, na sisi tuko na silaha ya kumfukuza, na silaha yetu ya kumfukuza ni kura yetu.
We cannot do that which makes one arm happy, yet constrains our development and growth. We had called for a meeting 2 weeks ago with a view to make consultations and also known some of the programs that we have. And they did not want to participate. And for that reason, the meeting did not end conclusively. But we must say that our office remains open to consultations, but we cannot work in an environment where planning is thrown out of the wind and people want to operate as if they are in an island of their own.
And that's all we had for you on News Desk this afternoon. We say thank you so much, as always, for tuning in. Up next in under 10 minutes is Bottom Line Africa with me. My name is Grace Kuria. Do enjoy the rest of your viewing.